Lakini jina ambalo mimi huwa najiita Nakshal na Mgao the Queen Tiger Mnyama, na nilikuwa naendelea kupa feedback ya mambo ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi wa CCM kulingana na tukio letu la Masu Stand Up Comedy, na wakati huu unaenda kuzungumza machache na mzee wa Nimekoma. Sasa utamjua yeye mzee wa Nimekoma anaitwa nani na amefika Mafinga kwa nini? Habari yako?
Ay, salama salama kwa kweli. Nimekoma. Nimekoma. Nilijua kwamba Mafinga ni kama da, nikasema koti la nini? Nikasema navaa vesti. Nimekoma.
E bana, kwa faida ambao hawakujui sasa, wewe mzee wa Nimekoma unaitwa nani na umetokea wapi?
Ah, mi naitwa Abeli Michael Matabe.
Kwa hiyo kwamba Matabe limetokana na ukoo wako, aha, kwamba yale majina ambayo watu tunajitengenezea, kumbe wewe unaweza ukatoa kwenye ukoo wako kama wewe ulivyofanya.
Yes.
Umetokea sehemu gani?
Ah, mi natokea Mwanza. Mi ni mtu wa Mwanza lakini nakaa Dar es Salaam.
Sawa, umetoka Dar es Salaam mpaka kufika Iringa kwa sababu ya Masu Stand Up Comedy. Kwa nini umeichagua Masu na sio kufanya mishe zingine? Siku ya leo labda ungekuwa umepumzika na mama G.
Toto mzuri wewe. Ah, nimekuja kusapoti Masu Comedy kwa sababu tuna support industry comedy inatakiwa ikue, lakini pia unapokuwa tokea na platform sehemu kama hizi zinatokea, watu wanakualika kuja, lazima tunakuja kusapoti kama hivi, kutia nguvu kwa vijana wenzetu, lakini pia kuhakikisha kwamba industry ya comedy inazidi kukua zaidi.
Sawa, vipi kuhusiana na mapokezi ambayo wamekupokea wakazi wa Mafinga ambako wewe ulizani ni kama Dar es Salaam ukaja bila sweta?
Ah, nimepokelewa na mishangazi. Ah, nimependa watu wa Mafinga wana upendo, nimepokea vizuri, upendo nimeonyeshwa upendo mzuri, ni kitu ambacho nimekipenda, nimefurahia sana ukarimu wao, wako vizuri, nimeenjoy sana.
Ni mara ngapi wewe kufika Mafinga?
Ah, mara ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo Masu Stand Up Comedy imekufanya wewe sasa umefika Mafinga.
Ya, nimefika Mafinga.
Unalisikiaje baridi la huku?
Ah, kwa kweli nimekoma.
Eh bana, umeenda kuperform pale, ni kipi kimekufanya uenjoy zaidi kutokana na wasanii ambao wanaanza sasa katika
Ah, kwanza nimependa love, watu walikuwa na love, watu wana upendo, wanapokea. Yaani nimeona kwamba kumbe watu Matabe wanamjua. Naona ni ile engagement nilikuwa nikiongea vitu vyangu wanavijua, ni kitu ambacho nimefurahi, yani wamenionyesha ushirikiano sasa. E, nimependa sana. Nimeshukuru.
Eh bana, niko na Matabe hapa, tunaendelea kupiga stori kadhaa kadhaa. Kuna ile msemo kwamba msanii akishakuwa anaacha kusapoti wasanii wadogo. Sasa wewe kama comedian ambaye umeshachipuka, tunaona mafanikio yako sasa. Unazungumzia nini kuhusiana na hilo swala la kwamba huwa msapoti kabisa vizazi vinavyokuja?
Ah, swala la kusapoti hapana, huwa tunasapoti, lakini sema uwezo ukasapoti kila mtu. Utasapoti kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Mimi pia na sapoti vijana wenzangu ambao wananiomba nafasi na sapoti, natoa nafasi kwa vijana wenzangu pia, lengo tufike.
Sawa, kwa upande wa comedian kuna changamoto gani ambazo wewe mnakutana nazo au mpaka kufika hapa siku ya leo umekutana na changamoto gani?
Kutongoza tu, mwanamke anahisi unamtania, kumbe huko serious. Ni hicho tu, hatuaminiki kwa urahisi sana. Kila mtu anahisi kila kitu ambacho unaongea ni matani, kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata kwa sasa hivi.
Eh bana, nilikuwa hapo na Matabe. Ehe, nimepiga naye hapa interview kidogo, tumezungumzia kuhusiana na show ya Masu Stand Up Comedy ambayo imefanyika usiku wa leo. Amekwambia ameenjoy sana kwa watu wa Mafinga kwa namna walivyo mshow love. Tukumbushe tena kale kamsemo kako.
Ah, nimekoma, nimekoma.
Asante sana Matabe.
Ah, asante sana.
Huyo ni Matabe bwana, ameshiriki Masu Stand Up Comedy usiku wa leo tarehe 16. Kwa wewe ambaye hujafika bwana, tuwape neno la mwisho.
Wamekoma.
Anakwambia wewe ambaye hujafika ni ume.